Mimi naitwa Mariam wa Migomba, mama originali, ndio mimi niliyezaliwa alfajiri nikanadiwa na mradi swala kitovu changu tuko baharini kenda karudi wala kijazikwa chini ya mpapai uzuri wa ndege manyozi uzuri wa mwanamke kujiamini. Nafikiri hapa sasa watu wamenielewa kwamba mimi ni Mariam wa Migomba, Mami originali, ambapo leo hii naungana na familia ya Ally Kachako kuutangaza huu mkaa. Labda tu nizungumze kwamba mkaa huu tunaanza kuutangazia wapi? Kwanza tunaanza kuutangazia wilaya ya Temeke. Kwa nini wilaya ya Temeke? Kwa sababu wilaya ya Temeke tayari wameshapigwa marufuku kutumia mkaa ambao mkaa huu ni nishati chafuzi. Tukisema chafuzi ni kwa sababu ya kiafya na vile vile kimazingira. Kwa hiyo tunaanza wilaya ya Temeke, Mungu akitujalia, kuanzia tarehe 9 kupeleka mkaa huu. Huu mkaa labda nieleze kwanza, mkaa huu ni salama na pia una uwezo wa kutumia kama alivyosema mkurugenzi hapa, namna gani ya kuwasha na namna gani ya kutumia. Unaweza ukapika kilo moja, unaweza ukapika wali, unaweza ukapika maharage, unaweza ukachemsha maji, lakini pia una uwezo wa kutumia yani kwa kilo moja unaweza ukatumia hata kwa wiki. Lengo dhumuni ni kwamba ni kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio kinara wa barani Afrika kwa matumizi ya nishati safi. Najua kabisa Watanzania wengi wasema kubadilika, tutabadilika, lakini tutabadilika kwa kidogo kidogo, lakini tunatamani kwamba tuweze kubadilika kwa haraka kama ambavyo wilaya ya Temeke imepiga marufuku watu kutumia mkaa chafuzi, basi tunatamani na wilaya nyingine zote ziweze kuiga mfano huu, kwa sababu tukizungumzia kwa Dar es Salaam kuna wilaya ziko 5. Kwa hiyo tukianza wilaya ya Temeke tunabakisha wilaya 4, ambazo wilaya hizi zote 4 tunatamani kwamba muige mfano wa Temeke. Kwa nini nasema muige mfano wa Temeke? Kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa mkoani Mbeya, ama nazungumzia jijini Mbeya, makamu wa rais alikuja kwa mkutano wa 109 wa Washitiri, tunazungumzia kupitia TBC. Alikuja kufunga mkutano, alisema nataraji iwe onyo na angalizo, watu wote wabadilike kutumia nishati safi, ambazo nishati safi tunazungumzia mkaa wa Ally Kachako. Niko hapa leo hii kuja kutambulisha mkaa na nitabisha hodi kwa kila mwanamke ambaye ni mamalishe, lakini haitoshi mamalishe huyu ambaye yuko mtaani, na imani ndio mamalishe ambaye uko nyumbani, ambapo tunazungumzia ukitoka kwenye mamalishe unakuja kuwa mama wa familia, ambapo unatakiwa utumie huu mkaa.
Adui yetu ni nani hasa na tunawezaje kupambana naye? Jamani, adui yetu namba moja ni mtu anayekata miti. Yes. Wengi wetu hivi ni vitu ambavyo huwa tunavipuuza na tunaona havina umuhimu mkubwa sana, lakini hebu niwape faida chache za miti ambazo pengine mnazifahamu, lakini nataka tukumbushane. Mti mmoja mmoja tu hivi mkubwa unazalisha wastani wa kilogramu 118 kwa mwaka wa hewa ya oxygen, ambayo hii ni hewa ambayo sisi tunavuta kwa ajili ya uhai wetu. Hakuna uhai bila oxygen. Uongo kweli? Sisi hapa tuko tunapumua kwa sababu ya hewa ya oxygen. Mti mmoja mkubwa unazalisha kilogramu 118 kwa mwaka. Ni hewa ambayo inatosha kwa watu wazima wawili kuweza kuishi vizuri. Lakini sio hivyo tu, miti hiyo hiyo inafyonza hewa chafu ya carbon dioxide ambayo tunaitoa mara kwa mara, na hii ndio tatizo kubwa sana. Sasa hivi tunaona Dar es Salaam joto limekuwa kubwa, linawaka kwa kiwango ambacho hatujawahi kushuhudia. Ni kwa sababu ya hewa chafu ya carbon dioxide. Yes, ni wape dondoo fupi kwa nini carbon dioxide ni hatari sana. Yes, kama mnavyoona anga yetu ina hewa tofauti tofauti, na hewa mama ambayo sisi tunahitaji ni oxygen, lakini kuna hewa nyingine kama nitrogen kwa ajili ya mazao, na tunazalisha pia hewa chafu kama carbon dioxide. Kiwango kidogo sana ndicho ambacho kinakubalika. In fact, kitakwimu inaonyesha inatakiwa 0.04% tu cha carbon dioxide. Kikizidi hapo kinaanza kuwa tatizo, kwa sababu carbon dioxide ina tabia ya kuzuia lile joto linalopatikana linalotengenezwa duniani. Kama mnavyojua, jua kila siku linaleta miale na ile miale inachoma maeneo tofauti tofauti, vyanzo vya maji, baharini, na lile joto usiku linapaswa kuondoka. Lakini kukiwa na carbon dioxide nyingi, carbon dioxide inazuia lile joto kuondoka. Madhara yake ni nini?
Kiwango cha joto linaongezeka duniani, na joto likiongezeka tunaanza kuona athari nyingi sana. Athari ya kwanza ni umemenyukaji wa theluji kwenye milima yetu mikubwa. Sasa ile theluji inavyomemenyuka yanakuwa maji, tunaongeza kiwango cha maji kwenye mito. Mito ikijaa inasababisha mafuriko. Mafuriko yataondoa mazao kwa namna moja au nyingine, vyakula vitapanda bei, si ndivyo? Yataharibu makazi. Kwa hiyo tunaweza kuona athari tu ya kuwa na kiwango kikubwa cha carbon dioxide kinaleta athari kwetu moja kwa moja. Yes, sio hivyo tu. Kiwango kikubwa cha carbon dioxide kinafanya kitu kwenye bahari tunaita ocean acidification. Yes, ile carbon dioxide inaungana na maji ya bahari kutengeneza acid ambayo tunaita carbonic acid. Na ile acid inaua mazingira ya vitu vyenye uhai baharini ikiwemo samaki. Kwa hiyo tunaanza kuona samaki wanapungua na kadhalika. Matokeo yake samaki wanapanda bei kwa sababu wanakuwa sio wengi, na hiyo athari inaturudia sote. Lakini sio hivyo tu, unapokata mti unaondoa uwezekano wa kuiondoa hii carbon dioxide. Unaondoa uwezekano wa kuzalisha oxygen ambayo sote tunahitaji. Hapa kwenye hii room tukiondoa oxygen nusu saa tu, wote tunakufa hapa. Mnakumbuka visa vya zamani kwamba Hitler moja ya kitu alichokuwa anawafanyia Wayahudi alikuwa anawaua kwa kuondoa oxygen kwenye maeneo yale aliyokuwa anawafungia. Na ameua Wayahudi wengi sana, takriban milioni 6 kwa sababu ya kitu kimoja, kuondoa hewa ya oxygen. Sasa tuna tofauti gani na huyu bwana alichokuwa anakifanya kama tutaendelea kukata miti ambayo nayo inapokosekanika inatuondolea kiwango cha oxygen katika mazingira yetu? Tutaishije jamani? So athari za kukata mti ni kubwa sana. Na sisi Alka Charcoal tumeliona hilo, tukaona hapana, kuna haja ya kuja na mbadala, kwa sababu tukijiuliza ni kwa nini watu wanakata miti, sababu kubwa ya kwanza ni kwa ajili ya nishati. Yes, watu wanakata miti kwa ajili ya kutengeneza furniture, lakini kama mnavyojua furniture mtu ananunua mara moja kwa mwaka, miaka miwili mitatu, si ndivyo? Kwa hiyo kama mtu akikata leo hawezi tena kukata kesho kwa ajili ya hiyo hiyo furniture. Lakini nishati ni kila siku. Akikata leo, kesho atakata, kesho kutwa, na siku ile na siku ile na siku ile. Sasa hivi takwimu zinatisha kabisa. Unaambiwa kuanzia mwaka 90 mpaka hivi tunavyozungumza na wewe, miaka kama 35 tu iliyopita, imeshakatwa miti takriban hekta milioni 420. Na kwa mwaka sasa hivi dunia inapoteza zaidi ya hekta 10 za miti kwa sababu ya nishati tu inayoitwa mkaa. Nikizungumzia hekta 10, labda kwa wewe ambao ufahamu vizuri, ni sawasawa na kiwanja cha mpira kama Benjamini mnachokiona kiwe kinakatwa kila sekunde moja. Kila sekunde moja ukubwa wa kiwanja cha mpira kinaondoka kwa kukatwa na watu kwa ajili ya kwenda kuzalisha mkaa kwa ajili ya nishati. Kwa hiyo tuliliona hili tukasema hapana, kuna haja ya sisi kuja na mbadala, na tunaungana na watu wengine ambazo harakati hizi wamezianza ikiwemo marais na watu mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja na mkaa mbadala kama mnavyoona boksi letu hili la Alka Charcoal. Huu ni mkaa ambao hauhamasishi ukataji wa miti. Naomba nirudie, hauhamasishi ukataji wa miti kwa sababu gani? Kama ambavyo Mary hapa amesema, unatokana na mazalia au masalia yanayotokana na mimea, mabaki ambayo watu wameyatupa kwenye jamii zetu. Tunatumia sana nazi ukanda wa pwani huu na Tanzania kwa ujumla. Haya mabaki tunatupa vifu vyake, tunatupa yale kama ni madafu, zile husks na kadhalika. Lakini sisi tunazikusanya zile, tunazichakata na tunaweza kuzalisha mkaa wa kikaboni.